Lakini kuna daraja ilikwama pale karibu miaka 8. Leo mimi nimefika na nimemwambia contractor, tumemlipa pesa, tumelipa pesa ya compensation, na hiyo daraja iliyokwama miaka 8 nimewaambia wakamilishe wiki 3. Mimi nataka hiyo daraja iwe inapitika, tuwache msongamano ya magari pale na tutengeneze ile section ya kwenda Mikindani, na vile vile tutengeneze ile section ya kwenda Jomvu Kuu, ndio tuunganishe na ile barabara ya kwenda Jitoni na kupanda mpaka pale ifike Kilifi County. Tumekubaliana jameni? So mimi nimekuja kuwaeleza barabara zenu, ndugu zangu watu wa Mombasa. Sasa tumepata pesa ya kutosha kuhakikisha kwamba barabara zenu zitatengenezwa. Jambo la tatu, mimi nimekuja hapa Mombasa. Mimi nilikubaliana na nyinyi ya kwamba maneno ya poti ya Mombasa, wale waliopeleka port operation kule Nairobi, niliwaambia nitarudisha port operation irudi Mombasa County. Saa hii port operation inaendelea hapa Mombasa. Na kwa sababu nyinyi ni watu wa bidii, ni watu wa kujitolea, ni watu wa kujituma, sasa ile port imekuwa bora zaidi. From 2022 efficiency ya port imeongezeka. From 2022 capacity ya port imeongezeka. From 2022 ile mizigo ambayo inapitia pale port imeongezeka by about 40% kutoka 1.4 million TEUs mpaka 2 million TEUs. Mimi nataka niseme watu wa Mombasa, pongezi, you have made our port more efficient, you have increased the capacity of our port, you have increased the efficiency and the TEUs na mizigo ile inapitia kwa port ya Mombasa. Na sababu hiyo ndio mimi nimekuja hapa kuwaeleza ya kwamba sasa tumetafuta pesa zaidi ya kupanua poti ya Mombasa. Nitakuja hapa kabla ya Disemba, tukuje tuanzishe rasmi port expansion ya Mombasa. Serikali ya Kenya imetoa shilingi bilioni 40 ya kupanua poti yetu ya Mombasa, ndio ajira zaidi ipatikane na mizigo zaidi iweze kutumia poti yetu as we make the port of Mombasa our logistics hub for Kenya, for the region and for the continent. Tumekubaliana jameni? Mombasa hoye! Mombasa hoye! Pwani hoye! Na sababu hiyo vile vile mimi mliniona jana nikiwa pale Vipingo. Tumekubaliana ya kwamba njia ya kupanga ajira kwa vijana wa Kenya, njia ya kuongeza dhamana kwa mazao yetu, mambo ya value addition, maneno ya agro processing, ili chai tunayouza, kahawa tunayouza, avocado tunayouza, dairy products tunayouza, tuuze ikiwa imeongezwa dhamana ama imefanyiwa value addition, imeongezewa agro processing, ndio tuweze kupanga ajira zaidi ya vijana wa Kenya na vile vile wakulima wetu wapate mazao zaidi. Jana tumeanzisha rasmi ujenzi wa Vipingo Special Economic Zone. Nyinyi mnajua wana Mombasa, tumekuwa tukiongea kwa miaka 30 vile ya kutengeneza Special Economic Zone hapa Dongo Kundu. Mimi basi nawatangazia rasmi kabla ya Disemba, sasa tuko na pesa, tumekubaliana na ndugu zetu wa Afrexim Bank, tumekubaliana na ndugu zetu wa Arise. Kabla ya Disemba tunakuja kuanzisha rasmi Dongo Kundu Special Economic Zone, ndio tupange ajira zaidi ya watu vijana wa Mombasa, na tupange mambo ya Special Economic Zone, agro processing iendelee pale na value addition iendelee pale. Mombasa hoye! Mombasa hoye! Jambo la tano, mimi nataka niwaeleze watu wa Mombasa. Vile vile Mombasa hii munaona vile tulikubaliana na nyinyi Nilisimama hapa Tononoka, nikasimama hapa Bombolulu, nikawaambia mkinipatia nafasi ya uongozi wa taifa letu la Kenya, tutapanga mambo ya affordable housing, tutaweka mambo ya markets. Na mimi nataka niwaeleze ya kwamba wengine walikuwa walifikiria kwamba ni story, wengine walituambia ni uongo, lakini mimi nataka niwaeleze haya manyumba mnayaona, hamuyaoni? Yamefanyika, hayajafanyika? Na tuko na manyumba kama haya 170,000 Kenya mzima tunajenga haya manyumba, kwa sababu tunataka kuwatoa Wakenya kwenye vitongoji duni, mahali hakuna maji, hakuna stima, hakuna choo, hakuna chochote. Tunataka tuwahamishe waje katika makao ya kisasa ya kifahari, kwa sababu katiba ya Kenya inatueleza ya kwamba Wakenya, it is the responsibility of government under section 43 of the Constitution to make sure that the citizens of Kenya, the citizens of this nation, have decent housing, decent living, living in hygienic conditions. Na hiyo ndio kazi tuliyopatiwa kama serikali kupitia kwa katiba, and I made a commitment that we are going to do affordable housing. I am very proud ya kwamba leo hapa Nyali, mahali hapa ambapo ilikuwa ni dumping site, mahali ya kutupa takataka, sasa tunabadilisha. Sasa hapa itakuwa mahali pa makao mazuri. Hapa tunajenga nyumba 2,115. Wananchi watatoka kule kwenye vitongoji duni watahamia hapa. Ndugu zangu watu wa Mombasa, muko tayari jameni? Muko tayari? Hamuko tayari bwana? Mimi nawaeleza, mbali na nyumba hapa 2,115, pia tunawajengea hospitali hapa. Pia hapa tunajenga shule ya chekechea, tunajenga shule ya primary, tunajenga shule ya JSS, tunajenga shule ya sekondari, tunajenga soko hapa, tunajenga social hall hapa. Pia hapa kutakuwa na uwanja wa vijana kucheza mpira. Dunia hii itabadilika bwana, mtashangaa. Mombasa hoye! Munasema tuendelee tusiendelee bwana? Tuendelee tusiendelee? Sasa sikizeni. Sikizeni wana Mombasa. Sawa sawa. Sio hapa Nyali peke yake. Pale Tononoka tayari tumepatiana kandarasi ya Tononoka nyumba 2,000 kama hizi tunajenga Tononoka. Pale KPRL kule chini Changamwe vile vile tumeweka mpango ingine kama huu, nyumba zingine 2,000 pale kwa shamba ya KPRL. Hii Mombasa tumetoa pesa ya serikali shilingi bilioni 24 ya kujenga nyumba 8,000, masoko pamoja na hostels, kwa sababu we want to make sure no part of Kenya is left behind. Mombasa hoye! Munasema tuendelee tusiendelee bwana? Tuendelee tusiendelee? Na hii kazi yote tumesema vijana wa Kenya ndio watafanya kazi hapa. Wale plumbers, engineers, quantity surveyors, electricians, wale masons, wale carpenters, steel fixers, watu wa mkono, mama mboga na wale wengine wote watapangia ajira hapa, kwa sababu we want to grow our nation from bottom up. Ama mnasemaje ndugu zangu? Tunaelewana? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Mimi nawauliza ndugu zangu wa Kenya, na nataka mnisikize kwa makini. My friends, the people of Kenya, maendeleo ya Kenya ilichelewa miaka nyingi. Hii ni kazi ambayo tungekuwa tumefanya miaka 20 iliyopita, lakini kwa sababu ya uzembe ya uongozi na watu matapeli na wakora. Sasa mimi nataka niwaulize, si mmesikia mtu mwingine tapeli anasema ati atakuja kusimamisha hii affordable housing? Ni mjinga si mjinga? Ni mshenzi si mshenzi? Ni mpumbavu si mpumbavu?
Ni mjinga zaidi. Yaani nawauliza watu wa Mombasa, niwaulize kabisa kabisa, yaani mahali hapa ati kuna jamaa anasema mahali hapa tusijenge manyumba, iendelee kuwa mahali ya kutupa takataka. Ati mahali hapa tusijenge hizi manyumba, ati hawa vijana wote wamefanya kazi. Vijana hoye! Wale majamaa wote wale vijana hapa zaidi ya 2,000 ati watoke hapa kwa sababu kuna mshenzi anasema atasimamisha affordable housing. Nyinyi mnanielewa? Sasa mimi nataka niwaulize my friends, mimi nataka niwaulize wale ambao wanashindana na sisi ati watasimamisha affordable housing, ati watasimamisha SHA, ati watasimamisha transformation ya elimu, ati watasimamisha transformation ya kilimo. Watafanya hiyo yote kwa nchi gani? Watafanya hiyo kwa nchi ya nani? Tutakubali mtu ambaye hana ajenda? Mimi nataka niwaambie wale marafiki zetu, my friends, kwa sababu nyinyi ni Wakenya wenzetu, kama mnataka tushindane mambo ya uongozi ama siasa, tafuteni sera, tafuteni mpango, tafuteni ajenda, wacha pang'ang'a, wacha mambo ya hekaya ya Abunuwasi. Hamuwezi kusimamisha housing, hamuwezi kusimamisha SHA, hamuwezi kusimamisha transformation ya kilimo, hamuwezi kusimamisha nchi yetu. Ama namna gani jameni? Mombasa mnasemaje? Mnasema tuende mbele? Sasa niwaulize wale majamaa ati ajenda yao ni kuja kusimamisha housing, ati vijana hawa warudi waende wakae kwa mabanda, ati hapa irudi mahali ya kuweka takataka, ati watasimamisha ati vijana wetu ati wa Kenya. Sasa Mombasa hii wananchi 818,000 tayari wamejisajili ama kujiandikisha kwa SHA. Saa hizi wakienda hospitali serikali ya Kenya inawalipia, ati watasimamisha. Mimi nataka niwaulize ndugu zangu watu wa Mombasa, wale majamaa hawana ajenda, mambo ya housing hawajui, mambo ya kujenga barabara hawana habari, mambo ya port hawana ajenda, mambo ya maji hawana maoni, mambo yale mengine yote hawajielewi, hata akili hawana. Sasa nawauliza nyinyi, mtu hana ajenda, hana mpango, hana taratibu yoyote, hajui vile barabara inajengwa, hajui vile affordable housing inaendelea, hana mpango wa afya, hana mpango ya kusomesha watoto wetu, hata na akili hana, anasema anataka kuongoza taifa letu. Mtu pumbavu mshenzi kama huyo anaweza kuendesha taifa ya nani bwana? Mombasa hoye! Pwani hoye! Pwani mnasema tuendelee, na ndio mmeona, kwa sababu Waswahili wanasema umoja ni nguvu. Ndio sababu mnaona tumeshikamana. Raila Odinga na mimi tumesema tuunganishe taifa letu la Kenya, tuwache ukabila, tuwache kujigawanya kwa mirengo na madini, tuunganishe taifa letu, tuwache chuki, tuwache migawanyiko, tuunganishe taifa letu, because together, united, we are better, we are stronger and we can make a great nation. Na mimi nataka niwaeleze watu wa Mombasa, mimi naamini, I have faith, I believe in this country, and I believe Kenya is going to change in our lifetime. We are going to have a nation that we can all be proud of. Tutavunja umaskini, tutaondoa mambo ya kukosa ajira, kwa sababu when we have a plan, when we are united, when we are together, we can make a great nation. Na mimi nataka niwaeleze, tutakwamua nchi yetu, tutaondoa nchi yetu kutoka third world mpaka first world, vile wengine walifanya Korea, vile wengine walifanya kule Singapore, vile wengine walifanya kule China. We are going to change this nation. Wangapi wanaamini pamoja na mimi tutabadilisha taifa letu la Kenya, watu wa Mombasa? Mombasa hoye! Pwani hoye! Tuendelee tusiendelee bwana?
Mnasema tuendelee tusiendelee? Mnasema tuendelee? Sasa mimi nataka niwaulize, wenye kuamua hatma ya taifa letu la Kenya ni wale ama ni nyinyi? Wenye kuamua hatma ya viongozi wote ni wale ama ni nyinyi? Si nyinyi ndio mtaamua? Wale watu wa one term, sijui Kasongo, sijui must go, wataamua wao ama nyinyi ndio mtaamua? Si nyinyi ndio mtaamua? Si nyinyi ndio mtaamua? Na Mombasa mnasemaje? Ati Mombasa mmesemaje? Na Nyali mnasemaje? Na Mombasa mnasemaje? Na Pwani mnasemaje? Wacha nichukue nafasi hii kwa sababu tuko hapa leo. Wacha nichukue nafasi hii nimuite ndugu yangu Ali Hassan Joho.